Katika historia zote za wanasiasa tulizoziangazia kufikia hapa, haipo yenye kusisimua kama ile ya Moses Masika Wetangula, kijana aliyekataa kazi ya uhakimu na kuwa wakili wa wanajeshi waliopanga mapinduzi ya kuu dhidi ya serikali ya Kenya mwaka wa 1982. Kwa watakaostahimili hadi mwisho wa simulizi, muonekano wao kwa Wetangula na wanasiasa wengi wa Kenya huenda ukabadilika ghafla. Moses Masika Wetangula alizaliwa tarehe 13 Septemba mwaka wa 1956. Alizaliwa katika kijiji cha Mukhweya, kaunti ya sasa ya Bungoma, na babake ni mzee Dominic Wetangula. Ijapokuwa Wakenya wengi wanamjua tu kakake Timothy ambaye ni mbunge wa Westlands, Moses Wetangula alizaliwa katika familia kubwa ya watoto 30. Babake mzee Dominic alikuwa na wake wawili na kila mke ikiwemo mamake Wetangula aliyeitwa Hana akamzalia mzee huyo watoto 15. Katika jumla ya watoto 15 waliozaliwa na mamake, nyumbani kwao Wetangula kulikuwepo na makundi manne ya watoto pacha na wengine saba waliozaliwa kipekee. Moses Wetangula ambaye alikuwa wanne kuzaliwa alikuwa mmoja wa watoto hao waliozaliwa peke yao, sawa na kakake mdogo Timothy Wanyonyi ambaye angeishia kuwa wakili na mbunge pia. Akizaliwa baada ya dadake mkubwa aliyeaga dunia wakati angali mchanga na akifuatwa na kaka na dada waliozaliwa wakiwa pacha, na zaidi pia hata dada mwingine ambaye pia aliishia kufa, mvulana Moses Wetangula akawa hatimaye ameangushiwa majukumu ya kifungua mimba wa mamake, kwani baina ya hao ndugu zake pacha wengine waliomfuata, huyo wa kiume alikuwa analelewa awe kasisi wa Katoliki, huku pacha wake wa kike akipelekwa shule ya bweni mapema utotoni. Moses Masika Wetangula alipelekwa shule alipokuwa na umri wa miaka 8 na akaanza elimu yake hiyo katika shule ya Nalondo Primary School. Shule ya Nalondo ilikuwa urefu wa kilomita 5 kutoka kwao kijijini Mukhweya, na ijapokuwa kulikuwepo na shule ya Namilama Primary ambayo ilikuwa urefu wa kilomita 1 tu kutoka kwao, mamake Wetangula akasisitiza kumpeleka Nalondo kwa sababu hii ilikuwa shule ya Kikatoliki, dini ambayo wazazi wake waliifuatilia sana. Kwa kuwa enzi hizo za miaka ya 60 vichaka bado vilikuwa vingi kati ya maboma ya wakaazi huko magharibi, mvulana Wetangula angesikia sauti za fisi waliocheka asubuhi alipokuwa anatembea kuelekea shuleni Nalondo Primary. Ili kupunguza hatari ya watoto hao kuvamiwa na wanyamapori hao kama fisi, Wetangula na wenzake walilazimika kutembea kwa makundi kila asubuhi wakielekea shuleni. Katika siku ambazo Weta angechelewa kuamka na kundi lake la wanafunzi wasafiri limtangulie, mama yake angemkazia macho na kusisitiza aende njia hizo za vichakani peke yake akiwafuata wenzake. Hatari hii ya kutembea vichakani ilikuwa kubwa kiasi kwamba wakati wa mchana baada ya shule, mamake Wetangula alimlazimisha awe anakaa shule asubiri wenzake walioachiliwa saa 10, ijapokuwa yeye kama mtoto wa lower primary masomo yake angeishia saa 6 adhuhuri. Mvulana huyu ambaye alivutiwa na vitabu tangu utotoni angetumia muda huo aliosubiri ndugu zake wakubwa watoke darasani kukaa na kusoma vitabu vyake. Baada ya shule, watoto wengi wa mzee Dominic Wetangula walihitajika kusaidia mama zao kwa shughuli za shambani kama vile kuchuna kahawa na kupalilia mahindi, yote ikitarajia ilikuwa msimu gani wa mwaka. Licha ya kutembea kilomita 10 kila siku alipokuwa mwanafunzi wa msingi huko Nalondo Primary, mvulana Moses Wetangula alifaulu kupita vyema mtihani wake wa mwisho, na ndoto yake ilikuwa ajiunge na shule ya upili ya Friends School Kamusinga, ambayo ilikuwa shule ya mabingwa mkoa wa Magharibi enzi hizo. Hata hivyo, baada ya matokeo kurudi, wanafunzi na wazazi wakapigwa na butwaa kugundua eti mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Nalondo Primary alikuwa amechelewa kuwasilisha orodha ya shule ambazo alikuwa amechagua wanafunzi wake wa darasa la 8 kwa Wizara ya Elimu kwa muda. Kwa kosa hilo la mwalimu mkuu, Moses Wetangula na watahiniwa wenzake mwaka huo wa Nalondo Primary walikosa kuitwa kwa shule walizotamani kuenda licha yao kuwa wamepita vizuri mitihani yao ya mwisho. Kiajabu, tatizo hili linakuja kumpata Weta kwa mara nyingine hapa mbele. Kwa kukosa kualikwa shule ya Friends School Kamusinga alivyotamani, Wetangula akajiunga na shule ndogo ya nyumbani iliyoitwa Busakala Secondary School. Weta alisomea shule ya Busakala Secondary kwa mwaka mzima, na alipokuwa anaingia kidato cha pili akapata mfadhili wa bahati nasibu. Mjomba wake mmoja alifurahishwa na weledi wa mvulana huyo darasani na akajitolea kumsomesha kwa shule nyingine iliyokuwa bora zaidi ya hiyo ya Busakala. Mjomba wake huyo akampeleka Weta shule ya upili ya Teremi High School.
Shule hiyo ya upili ya Teremi ilikuwa tofauti kwa Wetangula kwa njia mbili. Kwanza, wanafunzi wa shule hii walijulikana kwa kupata alama za juu zaidi ikilinganishwa na wale wa Busakala Secondary School. Pili, shule ya Teremi High School ilikuwa mbali zaidi kutoka kwa nyumbani Mukhwekha, urefu wa kilomita 15. Ijapokuwa shule hii ya Teremi ilikuwa na mabweni ya wanafunzi waliotoka mbali kama Weta, mjomba wake huyo alikuwa na uwezo wa kumlipia karo yake ya shule ya shilingi 450 peke yake, na hangeweza kugharamia shilingi 150 zilizohitajika kama ada ya wanafunzi kulala shuleni. Kwa sababu hii, Wetangula angehitajika kutembea kutoka kwao hadi shuleni Teremi kila siku na kisha jioni arudi hivyo hivyo, jumla ya kilomita 30. Isitoshe, Wetangula alipohama shule alilazimika kurudia kidato cha kwanza tena katika shule yake mpya. Kilichomuokoa katika safari yake ya mguu ya kila siku ni dereva mmoja wa basi la abiria aliyeitwa Bakari. Bakari alikuwa dereva wa basi la kampuni ya usafiri ya Mawingo Bus Company ambayo mabasi yake yalisafirisha watu kati ya miji ya Bungoma na Kitale. Kila siku ya wiki kasoro wikendi, dereva huyo Bakari angempita mvulana huyo barabarani akibeba mkoba wake na akitembea kwa mwendo wa kuchelewa. Kilichomshangaza sana ni jinsi angempita mwanafunzi huyo katika maeneo mbalimbali ya barabara hiyo ndefu na kudadisi kuwa kijana alikuwa anatembea masafa marefu sana ya barabara hiyo. Basi siku moja dereva Bakari aliamua kusimama na kumsemeza mvulana huyo akitaka kujua alikuwa anasafiri urefu gani kuenda shule kila siku. Bakari alishtuka kusikia kwamba Wetangula alitembea kutoka Mukhweya mpaka Teremi kila siku, na hapo hapo akahaidi kuwa angekuwa anambeba kuelekea shule kila siku. Basi hilo aliloendesha Bakari la kampuni ya Mawingo lingepita hapo nyumbani kwao Wetangula saa 12:30 asubuhi na kuwa limefika Teremi alikosomea kila saa 1 kamili. Hatimaye, baada ya kusafiria basi la Bakari kwa siku kadhaa bila kulipa, Weta alipelekwa kwa jamaa wa Kiarabu aliyemiliki mabasi hayo ya Mawingo Company, jamaa aliyeitwa Abdul Karim. Bwana Abdul Karim alimhurumia Wetangula aliposikia kisa chake cha kutembea kilomita 30 na mara moja akampa kibali maalum cha basi ambacho alitumia kusafiria bure kwenda Teremi kwa miaka 3. Alipofikia kuingia kidato cha 4, Weta akanyemelea mjomba wake aliyemfadhili kuingia shule ya upili Teremi na akamrai amlipie ada ya mabweni ili katika mwaka wake wa mwisho asiwe anasafiri kwenda nyumbani kila siku. Mjombake huyo akakubali na kulipa ada hiyo ya shilingi 150 ili Weta awe full boarding. Ilipofika wakati wa kufanya mtihani wake wa O-levels, Wetangula alikuwa na matumaini kuwa wakati huu angepita vizuri na kuingia shuleni Friends School Kamusinga bila tatizo kwa elimu yake ya A-levels, Form 5 na Form 6. Wakati matokeo yalikuja, Moses Wetangula alikuwa amepita kuingia Kamusinga, lakini kama ilivyofanyika alipokuwa Nalondo Primary, mwalimu mkuu wa hapo Teremi pia alikuwa amechelewa kupeleka shule walizochagua kuita wanafunzi wake, na basi hawakuitwa kujiunga na shule yoyote. Haya ni kwa mujibu wa ushahidi wake Moses Wetangula mwenyewe. Hata hivyo, kwa jinsi kijana alikuwa amejikaza kwa matokeo yake ya Ordinary Level Examination, mjomba wake yule akaamua kumsaidia tena na akaenda kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Friends School Kamusinga, ambapo hatimaye Moses Wetangula alialikwa kupata elimu yake ya A-levels. Huko shuleni Kamusinga, Wetangula alikuwa darasa moja na aliyekuwa waziri wa afya Cleophas Mailu na hata mbunge wa zamani wa Webuye Saulo Busolo. Kama mwanafunzi wa Form 5, Wetangula akajiunga na timu ya soka ya shule hiyo na hata kuwa katika timu ya Kamusinga iliyoibuka ya kwanza katika mashindano ya kitaifa. Ni katika kipindi hiki cha elimu ya A-levels ambapo Wetangula alianza kuvutiwa na mawakili James Orengo na Oki Ooko Ombaka ambao walianza kwa kuwa viongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu na wakaishia kuwa wanasheria watajika nchini. Hapa Friends School Kamusinga, kijana Wetangula akakata kauli kwamba yeye pia angeenda chuo kikuu kusomea kuwa wakili. Ndoto yake ya kuwa wakili haikutokana tu na mawakili aliyowajua kama Orengo, bali pia ari yake kutoka utotoni ya kufuatia haki na ukweli zilimfanya avutiwe na uongozi. Katika mikutano ya Kamukunji ambayo wanafunzi wa Friends School wangeenda kutoa malalamishi yao dhidi ya shule, Moses Wetangula akawa mmoja wa wasemaji wakuu. Umaarufu wake kama msemaji na mwanasiasa wa Kamukunji za wanafunzi ulivyozidi kuenea, usimamizi wa shule hiyo ukaanza kumuona Weta na baadhi ya wanafunzi wenzake kama waliokuwa wanachochea wenzao.
Hatimaye Moses Masika Wetangula aliishia kufukuzwa kabisa kutoka shule ya Kamusinga kwa kosa la uchochezi, na pamoja naye wakafukuzwa wanafunzi wenzake wa kidato cha sita walioitwa Martin Rogers Motende na Peter Masengeli. Kufukuzwa kwa Weta na wenzake kulifanyika miezi michache tu kabla hawajakalia mtihani wao wa mwisho wa A-levels. Baada ya kutupwa nje ya shule, Wetangula na wenzake wawili walikuja kufanya mtihani wao wa kitaifa chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi ili kuhakikisha hawangetangamana na wanafunzi wenzao kabisa. Wakati wa kuchagua kati ya kozi tatu ambazo alitaka kualikwa asomee chuo kikuu, Wetangula alikuwa na imani ya kutosha kuwa angekuwa wakili, na katika nafasi zote tatu akajaza aitwe shule ya wanasheria. Basi mwaka wa 1978 kijana huyo akajiunga na chuo kikuu cha Nairobi ambapo alikuwa amealikwa kusomea shahada yake ya sheria. Baadhi ya watu waliokutana nao hapa chuo kikuu wangeishia kuwa viongozi wa juu katika serikali ya Kenya, ikiwemo aliyekuwa speaker wa bunge la kitaifa Justin Muturi ambaye alikuwa anaishi nyumba moja na kusoma darasa moja na Wetangula huko UON. Wengine walikuwa jaji wa baadaye wa mahakama ya juu Mohamed Ibrahim, majaji wa baadaye Fatma Sichale na Jesse Lesiit wa mahakama ya rufaa, na wengine ambao wangeishia kuwa majaji wa mahakama kuu kama Aggrey Muchelule, Fred Ochieng na Martin Muya. Wote hawa walihitimu kutoka shule hiyo tajika ya sheria mwaka wa 1981. Baada ya kuhitimu chuo kikuu mwezi Oktoba mwaka wa 1981, Moses Wetangula aliingia shule ya kuidhinisha wanasheria wa Kenya ya Kenya School of Law ambapo angesalia kwa mwaka mzima hadi Oktoba mwaka wa 1982. Basi jaribio la mapinduzi la Agosti 1982 likampata Weta bado anasoma ufundi wa kisheria hapo KSL, shule iliyokuwa katika barabara ya Valley Road, Nairobi. Baada ya jaribio la kugeuza serikali kufeli mwezi Agosti 1982, wanajeshi walioongoza jaribio hilo wangesalia korokoroni kwa mwaka mzima na hatimaye kesi zao zilianza kusikilizwa baadaye mwaka wa 1983. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, mengi yangefanyika katika maisha ya wakili barubaru Moses Wetangula. Baada ya kuhitimu Oktoba kutoka shule ya sheria Nairobi, Weta alipata nafasi kufanya kazi kama hakimu katika cheo cha District Magistrate 2 huko Nakuru, lakini hakukaa sana Nakuru kama hakimu, na baada ya muda mfupi akahamishwa tena hadi eneo la Kithimani huko Machakos County. Ikilinganisha na mahakama za Nakuru, zile za Kithimani Machakos zilikuwa na kazi kidogo sana. Wakati huko Nakuru hakimu Weta angesikiliza na kuamua kesi zilizofika tano kila siku, hapa Machakos alijikuta bila kazi na ingemchukua wiki nzima kupata kesi moja ama mbili. Isitoshe, huko Ukambani vyumba vya mahakama vilikuwa nyuma ya duka la mtu binafsi. Alipolalamikia hali yake ya kazi kwa wakubwa zake Nairobi, Weta akapewa uhamisho na kupelekwa kuwa hakimu eneo la Kisii ambapo alipata kulikuwepo na mahakimu wengi tayari. Baada ya kuhudumu Kisii kwa muda, angetumwa kuhudumu mjini Rongo kufikia mwanzo wa mwaka wa 1983. Kufikia hapa, Wetangula alikuwa mtu mwenye kipato cha juu zaidi katika familia kubwa ya mzee Dominic, na basi babake huyo akamtwika kijana jukumu la kuwalipia karo za shule ndugu zake wengi waliokuwa bado wanasoma sekondari. Kufika mwezi Februari 1983, Hakimu Moses Wetangula akagundua kwamba kazi yake hiyo ya mahakamani haingeweza kuyakimu majukumu yake mengi ya nyumbani na kuwa alihitaji kazi ingine iliyomlipa pesa zaidi. Basi mwezi huo huo aliupiga moyo konde na kujiuzulu kutoka kwa kazi yake kama magistrate wa serikali mjini Rongo. Alipojiuzulu kazi yake, alianza safari kuelekea jijini Nairobi ambapo alikuwa na mpango kuanza maisha upya kama wakili asiyekuwa wa serikali. Alipotoka kuelekea Nairobi, mfukoni Weta alikuwa na kitita cha shilingi 2,400 ambazo alikuwa amelipwa mshahara wake wa mwisho kama magistrate. Kwa bahati nasibu, Wetangula alipofika Nairobi mwaka wa 1983 alipokelewa na rafiki yake aliyesoma naye chuo kikuu aliyejulikana kama David Malaquin. Walipohitimu kutoka chuo kikuu Nairobi, David Malaquin alikuwa ameajiriwa na kampuni ya kitaifa ya mawasiliano iliyoitwa Kenya Posts and Telecommunications Corporation, KPTC. Kama moja ya manufaa ya kazi yake hiyo, Malaquin alikuwa amepewa nyumba ya wafanyikazi yenye vyumba vitatu vya kulala, nyumba ambayo ilikuwa katika mkutano wa barabara ya Ole Dume Road na Ngong Road jijini Nairobi. Basi Malaquin akamwalika Moses Wetangula aishi naye katika moja ya vyumba vya kwake, kwani wote walikuwa mabachela waliokuwa hawajaoa bado. Kando na Weta, Malaquin pia aligawana nyumba yake na rafiki yao mwingine kutoka chuo kikuu aliyeitwa David Ole Kipuri.
Ole Kipuri naye alikuwa anafanya kazi kama hakimu jijini Nairobi wakati huo, na baadaye angeishia kushikilia cheo cha juu cha Registrar of the High Court. Mwisho wa mwezi, Weta na Ole Kipuri wangechanga shilingi 500 kila mmoja, pesa za kumsaidia mwenyeji wao alipie maji na umeme wa electricity. Wote wangechangia kununua chakula na mahitaji mengine ya kila siku kwa jumla. Hapa wangesalia pamoja kwa muda mrefu hadi pale wote walipohama kuanzisha familia zao wenyewe. Kuhusiana na kazi, Wetangula alipata nafasi katika ofisi ya wakili Murtaza Jafar. Bwana Jafar, ambaye angeishia kuwa mwanzilishi wa shirika la kituo cha sheria na jaji wa mahakama ya viwanda Industrial Court, alikuwa na ofisi yake ya sheria katikati mwa jiji la Nairobi wakati huo, katika baraste maarufu ya Luthuli Avenue. Baada ya kuwasili Nairobi bila kazi, Moses Wetangula alialikwa na Bwana Jafar kutumia ofisi yake kwa muda mfupi. Pamoja na rafiki yake mwingine kutoka chuo kikuu Mohamed Ibrahim, Weta alikubaliwa kutumia ofisi hizo kuhudumia wateja atakaowapata, mradi tu alipia ukarimu huo kwa kusaidia jamaa huyo na baadhi ya kesi zake mahakamani. Wakili Murtaza Jafar alipokea kesi nyingi haswa za miungano ya wafanyikazi, na Moses Wetangula angefikiwa na nyingi za kesi hizo alipofanya kazi hapo ofisini Luthuli Street. Ni katika kipindi hiki, bado ikiwa mwaka wa 1983, ambapo Wetangula angepatiwa faili ya ripoti kuhusu kesi ya Ezekiel Ochuka na wanajeshi wengine walioshtakiwa kwa kujaribu kugeuza serikali ya Moi mwezi Agosti mwaka uliotangulia wa 1982. Kulingana na Moses Wetangula mwenyewe, faili hii ya ripoti ya kutafuta wakili iliyojulikana kama Ochuka Brief ilimfikia kutoka kwa mmoja wa wanasiasa waliokuwa wa ngazi ya juu nchini Kenya wakati huo. Hata hivyo, Weta anakataa kabisa hadi leo kufichua jina la mwanasiasa huyo. Basi mwanasiasa huyo asiye na jina alimtaka Moses Wetangula achukue kesi za wanajeshi hao na kuwatetea kizimbani. Sababu kuu ya kesi hii kumfikia wakili wa cheo cha chini kama alivyokuwa Weta mwaka huo ilikuwa kwamba hapakuwa wakili mwenye jina ambaye angekubali kuwatetea Ochuka na wenzake kwa hofu ya serikali ya Moi kumwadhibu vikali. Baina ya mawakili wote waliokuwa na usemi jijini wakati huo, ilijulikana wazi kuwa Ochuka na wanajeshi wenzake wangeishia kupata hukumu ya kifo hata ikiwa wangewakilishwa na wakili mwenye tajriba kiasi gani. Hata hivyo, licha ya uoga wa mawakili wote, sheria za kijeshi zilihitaji Ezekiel Ochuka na washukiwa wenzake wawe na mawakili wao ili ionekane walipewa nafasi bora ya kujitetea dhidi ya mashtaka yaliyowakumba kabla hawajatiwa kitanzi. Yote haya wakili Moses Wetangula alijulishwa katika ripoti hiyo aliyoipokea ya Ochuka Brief. Wakati alipoamua kwamba angechukua kesi hiyo kuwatetea wanajeshi wa 1982 kuu, kila mtu aliyekuwa karibu naye alimuona Weta kama ambaye alikuwa amewehuka ghafla. Habari hizi zilipomfikia babake mzee Dominic kijijini, mzee akapanda basi mara moja kutoka Bungoma na akaja Nairobi kumuona mwanawe ofisini kwake. Mzee Dominic Wetangula akajaribu kumshawishi mwanawe asichukue kesi hizo kwa hofu kuwa angetupwa jela na Rais Daniel Moi. Hata hivyo, Moses Weta alisimama thabiti na kusisitiza kuwa lazima angechukua kesi hizo. Zaidi, alimshauri babake arudi kijijini Bungoma mara moja na kukaa kimya kuhusu kesi hizo za wanajeshi, kwani hakuwa anajua chochote kilichokuwa kinaendelea serikalini. Mawakili wenzake mjini waliposikia kuhusu Moses Masika Wetangula, nao pia wakashangaa alikuwa na ujasiri kiasi gani uliompelekea kutetea maadui hao wakubwa wa Daniel Arap Moi. Wakati siku ya kesi ikikaribia, wa kwanza kumtafuta kijana huyo alikuwa wakili mtajika wa kizungu aliyeitwa Byron Georgiadis, ambaye wakati huo alifanya kazi na kampuni ya kifahari ya sheria ya Kaplan and Stratton. Wakili Georgiadis angemwalika Weta kwa mkutano wa adhuhuri na akampa ushauri kuhusu jinsi ya kuendesha kesi hiyo ya wanamapinduzi. Walipokutana, wakili huyo angemfunza Wetangula jinsi ya kuuliza maswali mazito wakati anapotoanisha mashahidi walioletwa na serikali mahakamani katika kitengo cha cross examination. Moses Wetangula alikuwa na umri wa miaka 27 pekee alipochukua kesi hiyo ya wanamapinduzi wakuu wa 1982. Baada ya kesi kusikilizwa, wateja wake Weta waliohusika na jaribio hilo wakahukumiwa kifo wote, ikiwemo Hezekia Ochuka, Pancras Oteo Okumu, Joseph Ogidi Obuon, Charles Owera, Walter Odira Ojode na Bramo Injeni Njereman. Kufuatia uamuzi wa kifo, Wetangula kama wakili wao alishirikiana na mwenzake George Oraro kukata rufaa katika mahakama kuu, lakini walifaulu kuokoa baadhi tu ya wateja wao, huku viongozi wao tuliowataja wakitiwa kitanzi muda mfupi baadaye. Kutoka hapo, Weta na wakili mwenzake hawakupewa nafasi kuendeleza kesi hizo kwa mahakama ya rufaa, na Wetangula akalazimika kukata tamaa.
Kutokana na umaarufu alioletewa na kesi hizo, Moses Wetangula alijipata ghafla anavutia macho ya mawakili wakubwa waliomzidi kwa tajriba, umri na pesa Nairobi. Baadhi ya mawakili wakubwa ambao aliwajua kutokana na kesi hiyo walikuwa Fred Ojiambo, Amos Wako, Lee Muthoga, Richard Otieno Kwach, marehemu Joe Okwach, E.T. Gaturu na wengineo. Katika kipindi cha miaka 10 kati ya 1983 na 1993, Moses Wetangula akapanda ngazi haraka na kuwa mmoja wa mawakili waliotamba zaidi na kutafutwa sana jijini Nairobi. Kampuni yake ya wanasheria aliyoianzisha ya Wetangula and Company Advocates ilikuwa imenawiri kwa wingi wa wateja na akalazimika kuhamisha ofisi kutoka alikoazimwa meza ya kutumia kwenye baraste yenye msongamano ya Luthuli Avenue na kufungua ofisi bora zaidi katika jumba la Hughes Building katika baraste ya Kenyatta Avenue, bado katikati mwa jiji la Nairobi. Alivyozidi kupata umaarufu na pesa, Weta alihamisha ofisi zake tena na kuzipeleka kwa jumba la biashara la Queensway House huko Mama Ngina Street. Hatimaye tukio lake na Rais Daniel Moi lingempata akiwa na ofisi zake katika jumba la kifahari la Corner House. Jumba la Corner House ilikuwa ambapo mawakili wengi matajiri walikuwa na ofisi, ikiwemo wakili wa Rais Moi mwenyewe wakati huo, hayati Mutula Kilonzo. Jumba kubwa la Corner House lilisimama pale zinapokutana baraste la Mama Ngina Street na Kimathi Street, na hapa zaidi ya mawakili 10 bora zaidi Nairobi walikuwa na ofisi zao kufikia mwaka wa 1993. Moses Masika Wetangula alikuwa mmoja wao. Ilipofika 1991, Rais Daniel Moi alikubali kurejesha tena siasa za vyama vingi, na katika uchaguzi mkuu wa Disemba 1992 viongozi wengi vijana wakachaguliwa kwa tiketi za upinzani. Baadhi ya wabunge hawa vijana walioanza kumnyima Moi usingizi walikuwa watu kama Martha Karua, Paul Muite, James Orengo, Anyang' Nyong'o, Mukhisa Kituyi, Kiraitu Murungi na wengineo wengi. Kuanzia mwaka mpya wa 1993, mipango ya kutatua tatizo hili ikawa imeanza kufanyika ndani ya ikulu ya Moi, kwani mzee hangetaka siasa mpya za vyama vingi zipunguze nguvu zake bungeni. Basi ikatokea kuwa kama kawaida yake, wakili Moses Wetangula angefika ofisini kwake saa 12 asubuhi kila siku na hangeondoka kabla ya kutimia saa 1 usiku. Siku moja alikuwa ofisini akizungumza na mmoja wa wateja wake zikiwa dakika chache tu baada ya saa 1 kutimia. Ghafla, msaidizi wake wa ofisini wa miaka mingi aliyeitwa Jessica Olinga akaingia ofisini mara moja huku akionekana mwenye uso mshtuko. Alimjulisha bosi wake Bwana Wetangula kuwa kulikuwepo na mtu kwa simu ambaye alitaka kuongea naye, mtu aliyesema jina lake lilikuwa Moi. Kwa jinsi alivyokuwa katikati ya mazungumzo na mgeni wake huyo, Weta akapuuza na kumwambia Jessica amfanye huyo Moi kusubiri kwa muda mfupi. Jessica naye, huku hofu zikimzidi usoni, akakataa waziwazi na kumwambia heti angeongea naye, kwani aliamini mtu huyo aliyekuwa kwa simu alikuwa ni Rais Daniel Arap Moi mwenyewe. Moses Wetangula akashtuka na akaenda kwa simu mara moja, asiamini kuwa rais wa Kenya angekuwa anampigia ofisini kwake. Amini usiamini, alipoipokea tu simu hiyo na kusema hello, ilitokea sauti ya Rais Daniel Moi. Moi alimsemesha kwa Kiingereza na nitanukuu baadhi ya mazungumzo yenyewe. "How are you, Moses?" Wetangula kwa mshangao akajibu, "I am fine, Your Excellency." Moi akasema, "Congratulations." Weta naye akampa, "What have I done, Your Excellency?" Moi akamwambia, "You have been nominated to parliament." Mwisho wa nukuu. Mazungumzo haya hayakuishia hapo, ila Rais Moi aliendelea kueleza wakili Wetangula kwa nini alikuwa anamteua kama mbunge wa chama chake cha KANU katika bunge jipya la 1993. Moi alimwambia Weta waziwazi kuwa kazi yake ingekuwa kumaliza nguvu vijana hao wa upinzani waliokuwa wamechaguliwa kuingia bunge upya. Zaidi, Moi alimtaka awe mmoja wa wabunge maalum waliosaidia speaker wa bunge kuendesha kazi zake za bunge nzima, yani Speakers Panel. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, wakili Moses Wetangula akaalikwa kuja ikulu ya Nairobi kumwona rais. Wanasiasa JJ Kamotho na JJ Kariuki pia walikuwa hapo ikulu asubuhi hiyo, kwani Moi alikuwa amewateua kuwa wabunge baada yao kupoteza viti vyao debeni 1992. Wabunge wengine walioteuliwa na KANU pia mwaka huo walikuwepo ikuluni asubuhi hiyo. Kuanzia siku hii, Weta akawa sasa ni mwanasiasa wa lazima wa Moi na mwanasiasa wa ndani zaidi wa chama cha KANU. Njia hii ya kuingia kwa ulingo wa siasa kwa mgongo wa Rais Moi ilianza kwa kumletea matatizo Weta. Kwao nyumbani Bungoma, chama kilichopendwa na wengi kilikuwa chama cha Ford Kenya ambacho naibu kiongozi alikuwa kinara wa jamii ya Mulembe wakati huo, marehemu Michael Kijana Wamalwa.
Kwa kuwa Wetangula alikuwa amejuana na kufanya biashara awali na mwanasiasa huyo Michael Kijana Wamalwa, basi akajipata mashakani kutenganisha urafiki wake na kiongozi huyo wa Waluhya na uaminifu mpya aliokuwa nao kwa Moi kama mbunge wa kuteuliwa wa chama cha KANU. Weta alimaliza muhula wake wa miaka 5 kama mbunge wa kuteuliwa akisaidia speaker wa bunge kukandamiza upande wa upinzani. Katika uchaguzi mkuu uliofuata wa 1997, Moses Wetangula alikuwa na chaguo la kugura KANU na kujiunga na Michael Kijana Wamalwa huko Ford Kenya, ambapo angepata urahisi kutafuta kiti cha ubunge kwa nyumbani Sirisia. Badala yake, Weta alionelea heri atafute kiti hicho cha Sirisia kwa tiketi ya KANU. Mpinzani wake mkuu alikuwa mbunge wa Sirisia wakati huo aliyeitwa John Munyasia. Awali, Bwana Munyasia alikuwa mwalimu wake Weta wakati alipokuwa mwanafunzi mtukutu wa A-levels shule ya Friends School Kamusinga. Wakati wa kampeni za 1997, Michael Kijana Wamalwa angezunguka katika wilaya zote walikoishi jamii ya Waluhya akiwarai wakazi wasimpe yoyote kura asiyekuwa wa Ford Kenya. Licha yake kuwa na urafiki na Bwana Wamalwa, Moses Wetangula hakuponea shoka hilo na akaishia kushindwa debeni na Mwalimu Munyasia. Baada ya kupoteza uchaguzi huo, Weta alienda kumwona Rais Daniel Moi ofisini kwake. Rais Moi alimwambia kuwa majuto ni mjukuu na kwamba iwapo Weta alikuwa amemuomba ushauri kabla ya kuingia debeni Sirisia, Mzee Moi angemshauri agure KANU ajiunge na Ford Kenya ambayo ilikuwa wazi wangebeba uchaguzi Western mwaka huo. Ushauri huu wa Daniel Moi ungeishia kumfaidi sana Moses Wetangula katika miaka ya baadaye. Baada ya mkutano huo, Moi alimteua Wetangula kuwa mwenyekiti mwanzilishi wa tume ya Energy Regulation Commission ambayo leo hii inajulikana kama EPRA. Weta aliishia kuifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 2.5 kisha akajiuzulu kujipanga kwa uchaguzi wa 2002. Kama alivyoshauriwa na Mzee Moi, alihama chama na kuingia Ford Kenya ambapo alipewa kazi ya kuwa wakili rasmi wa chama hicho na pia akawa wakili wa Michael Kijana Wamalwa, kiongozi wa chama. Katika kura ya mchujo wa party primaries, Weta akamshinda Mwalimu John Munyasia na basi kupata ushindi wa urahisi katika uchaguzi wa ubunge. Aliporudi bunge 2003 kama mbunge wa kuwakilisha Sirisia, Wetangula alikuwa baina ya wanachama wa Ford Kenya waliotarajia kuwa wangepewa kiti cha uwaziri, haswa ule wa Foreign Affairs, lakini Kibaki alipotaja baraza lake jipya, jina la Weta halikuwa popote. Hata hivyo, kwa kuwa rafiki yake Kijana Wamalwa alikuwa naibu rais, Weta alisubiria nafasi nyingine ijitokeze. Mwaka mmoja baadaye, ikiwa Julai 2003, Rais Kibaki alimteua Moses Wetangula kama naibu wa mambo ya nje, Foreign Affairs. Michael Kijana Wamalwa aliaga dunia miezi 2 baadaye. Baada ya kifo chake, pengo likabaki katika uongozi wa Ford Kenya na watu watatu wakajitokeza kuwania nafasi hiyo ya party leader. Watu hawa walikuwa Noah Wekesa, Musikari Kombo na Mukhisa Kituyi. Wetangula alifanya makubaliano ya faragha na Musikari Kombo kwamba yeye Weta angemuunga mkono kutafuta kiti hicho kwa ahadi kuwa baadaye naye angemwachia Weta kiti hicho hicho. Basi Musikari Kombo akashinda na kuwa kiongozi mpya wa Ford Kenya. Kama naibu waziri wa Foreign Affairs, mkubwa wake katika wizara ya Foreign Affairs alikuwa Waziri Kalonzo Musyoka. Kalonzo alipoondoka, Weta akawa naibu wa Chirau Ali Mwakwere na kufikia kura ya 2007 waziri wa Foreign Affairs alikuwa Raphael Tuju. Wetangula angeanza kuchukua nafasi mpya katika serikali ya Mwai Kibaki ilipofika wakati wa uchaguzi mkuu wa 2007. Mipango ya kuunda chama kipya cha Party of National Unity PNU ilifanyika na kukamilishwa katika ofisi zake naibu waziri Wetangula. Kwanza, katika uchaguzi huo wa 2007, waziri wa Foreign Affairs Raphael Tuju alipoteza kiti chake cha ubunge na basi ikawa Wetangula ambaye alifaulu kuchaguliwa tena huko Sirisia angechukua usukani wa kuendesha wizara hiyo wakati mambo yalipomchemkia Mwai Kibaki. Pale machafuko ya kikabila na vurugu zilianza kushuhudiwa nchini baada ya kura za Disemba kutangazwa, Mwai Kibaki alihitaji sana waziri wake wa Foreign Affairs amsaidie kudhibiti taarifa zilizowafikia rafiki wa kimataifa kuhusu hali ilivyokuwa hapa nchini. Basi kwa kuwa Tuju alikuwa hajapata nafasi ya kurudi serikalini, Rais Kibaki alimuita Weta na akamtuma aende jijini Addis Ababa katika nchi jirani ya Ethiopia, ambapo angehutubia mkutano wa Umoja wa Afrika AU kwa lengo la kuwahakikishia kuwa kila kitu kilikuwa kinarudi kuwa sawa hapa Kenya. Raila Odinga, mshindani wa Kibaki katika kura hiyo, naye alikuwa ametuma mjumbe wake huko aliyeitwa Anyang' Nyong'o aende atoe hotuba mbadala na ile ya Moses Wetangula. Hata hivyo, baadaye Weta angekiri kwamba alitumia uwezo na ushawishi wake kuhakikisha Nyong'o hakupewa nafasi ya kuwahutubia viongozi hao katika kongamano hilo la AU 2008. Hata kabla ya kuondoka Addis Ababa kurudi Kenya, Moses Wetangula alipokea simu kutoka Nairobi akijulishwa kuwa Kibaki alikuwa amemteua kama waziri mpya wa Foreign Affairs. Huko Addis Ababa, Wetangula alikuwa amekutana na Jean Ping ambaye wakati huo alikuwa mwenyekiti wa African Union Commission, na akamshawishi Ping arudi naye Kenya kujaribu kuanzisha makubaliano na mazungumzo ya amani kati ya Raila na Kibaki. Baada ya hapo, Wetangula alipanda ndege tena na kuelekea Afrika Magharibi nchini Ghana, ambapo alienda kumtafuta rais wa nchi hiyo John Kufuor. Bwana John Kufuor alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika wakati huo. Alipofika jiji kuu la Accra, Waziri Moses Wetangula alikuta Rais John Kufuor ameenda kwa mji tofauti wa Kumasi na akatumana ndege yake aina ya jet ije mchukue Weta. Alipofika na kumpa habari rais huyo wa Ghana, simu ilipigwa Nairobi na mazungumzo yakafanyika kati ya Bwana Kufuor na Rais Mwai Kibaki. Rais John Kufuor alikubali kuja Kenya siku iliyofuata na pia kuhusisha sana Bwana Kofi Annan katika mazungumzo hayo ya mzozo wa Kenya ya 2008. Aliporudi Nairobi, Weta akasafiri tena hadi Tanzania ambapo alimshawishi Rais Benjamin Mkapa aje pia kusaidia na mazungumzo haya ya amani. Wa mwisho aliyeenda kumwalika alikuwa rais wa kike mstaafu kutoka Afrika Kusini, Graca Machel. Wote hawa wangeshiriki katika mazungumzo ya amani ambayo yalifanyika katika hoteli ya Serena jijini Nairobi na kuishia kuzaa serikali ya nusu mkate. Wakati Musikari Kombo alipoteza kiti chake cha ubunge mwaka wa 2007, Moses Wetangula alifaulu kujinyakulia uongozi wa Ford Kenya licha ya Kombo kusaliti makubaliano yao ya awali na akajaribu kuunga Eugene Wamalwa mkono apewe uongozi huo wa chama cha Ford Kenya. Ilipofika tarehe 27 Oktoba mwaka wa 2010, ikatokea skando na Moses Wetangula akajiuzulu nafasi yake kwa kuwa alihusishwa na skendo hiyo ya shamba la ubalozi wa Kenya mjini Tokyo, Ujapani. Katika skendo hii ilisemekana kwamba badala ya kukubali ardhi waliokuwa wanapewa bure na serikali ya Ujapani ili kujenga ofisi za ubalozi wa Kenya huko Tokyo, Weta na wizara yake walifanya tofauti. Chini ya Waziri Weta, wizara ya mambo ya kigeni ya Kenya ilichukua shilingi bilioni 1.6 pesa zilizokuwa za serikali ya Kenya na wakanunua sehemu tofauti huko Ujapani iliyokuwa bei ya chini zaidi ili kujenga ofisi hizo za ubalozi. Marehemu Profesa George Saitoti ndiye aliyeteuliwa kwa wizara hiyo kwa muda baada ya Wetangula kujiondoa, kwani uchunguzi ulikuwa bado unaendelea dhidi yake na wengine. Hata hivyo, Weta alirudi tena kuwa waziri wa Foreign Affairs mwezi Agosti 2011 wakati uchunguzi ulipokamilika na akaondolewa lawama yote kuhusiana na Tokyo Embassy scandal. Hata hivyo, Moses Wetangula angejiuzulu kabisa kutoka kwa wizara hiyo miezi michache baadaye. Alipoondoka serikalini, Weta aliwania kiti cha useneta wa Bungoma mwaka wa 2013 na akashinda kupitia tiketi yake ya Ford Kenya na muungano uliokuwa ndani yake wakati huo wa Coalition for Restoration of Democracy, CORD. Alipofika bunge la seneti baada ya uchaguzi, Weta alichaguliwa kuwa kiongozi wa wachache katika bunge hilo. Wakati huo huo, mahakama ya Bungoma ilibatilisha ushindi wake wa useneta tarehe 30 Septemba mwakani 2013. Baada ya kubatilishwa, ilibidi kura hiyo ya useneta wa Bungoma irudiwe upya. Katika kura ya marudio ya tarehe 19 Disemba 2013, Moses Wetangula alishinda tena kwa kura nyingi zaidi na akaendelea kazi yake ya minority leader katika bunge la seneti. Moses Masika Wetangula alisalia kama seneta wa Bungoma hata baada ya uchaguzi mkuu wa 2017. Alipochaguliwa mara ya tatu 2022, alijiuzulu muda mfupi baadaye ili awanie kiti cha speaker wa bunge la kitaifa la National Assembly. Basi Weta alichaguliwa rasmi kama speaker wa bunge la kitaifa la 13 ikiwa tarehe 8 Septemba mwaka wa 2022. Wetangula alichaguliwa speaker kwa kura 215 dhidi ya mshindani wake wa pekee Kenneth Marende ambaye alizoa kura 130. Ijapokuwa Moses Wetangula hakuwa amefikisha kigezo cha sheria cha theluthi mbili cha ushindi, alipewa ushindi huo wa speaker kwa sababu Marende alijiondoa kwa kura ya marudio. Katika safari yake ya kifamilia, Wetangula anasemekana kuoa zaidi ya mke mmoja na baadhi ya wanawe ni Fidel, Sheila, Tamara, Alvin na Habwe Wetangula.